Kwa hiyo timu bado zipo na hali na morali, na ni kipindi ambacho kila timu inategemea zaidi kukusanya alama, kwa sababu the way ambavyo unazidi kwenda mbele maanake unazidi kupunguza ile kasi, morali na kila kitu. Kwa hiyo hapa mapema ndo wakati sahihi sasa wa kuanza kukusanya zile alama zako ambazo unaweza ukazipata ili kujua wanafanyaje.
Aha. Okay, ehe, ni dakika ya 42 hapo eh?
Ya dakika ya 42, red card.
Kwa nani huyo?
IBRAHEEM JABAR, mchezaji wa Simba, anapata kadi nyekundu. Sasa hii inakuwa historia sasa nayo.
Ehe.
Kwa sababu ya kwanza alimpiga mtu kipepsi akapewa kadi, hii ya pili anaenda kupewa kadi. Hii historia kwa sababu mchezo uliopita Duchu mchezaji wa Simba alipewa kadi nyekundu.
Okay.
Leo pia mchezaji wa Simba anaenda kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo leo wamecheza pungufu.
wanacheza pungufu sasa, maana yake hapa. Kuanzia hapa Simba anaenda kumkosa kiungo wao ambaye ni Jabari, mmoja kati ya midfield bora sana.
Jamaa anatamani kulia, anatia huruma kweli kweli.
Amesha ikosti timu yake lakini inaongoza goli 2. Sasa hapa ili uone sasa kuna ubaya kwenye mchezo wa mpira, goli zirudi.
Aha. Kwa hiyo Pamba Jiji wakirudisha.
Manake lawama zote zitakuja kwake kwa sababu ameenda kuigharimu timu. Unapopata kadi nyekundu manake umeenda kuigharimu timu moja kwa moja.
Okay.
Naenda kuuliza, unajua kuna FVS Football
Video support.
Video Supporter. Naona hapo anauliza uliza vipi amwezi mkaenda
Kujihakikishia.
kujihakikishia kule, mbona kama sijacheza alafu ambaye inaweza ikapewa kadi nyekundu. Lakini ndio hivyo, maamuzi yashatoka. Dakika ya 43 Jabar anaonyeshwa kadi nyekundu na confirmed maamuzi kwa sababu imeenda kufanya kazi VS.
Yeah, inaumiza sana. Athmani anasema Azam FC tutashinda tu, Mungu yupo tu. Anasema Azam wao watashinda, naamini Mungu yupo.
Sawa sawa.
Ehe. Ina maana hapo baada ya huyo kupewa kadi nyekundu wanacheza pungufu kuanzia hapo baada ya yeye kutoka.
Ya hapo manake Simba sasa watakuwa pungufu kwa mchezaji mmoja, manake sasa hivi Simba wamebaki ndani 9 na kipa wa 10, huku Pamba akiwa na faida ya mchezaji mmoja ndani.
Mmoja.
Kwa hiyo kama wanaweza Pamba wakatumia nafasi hii wanaweza wakaitumia vizuri kabisa ili kuweza kurudisha haya magoli ambayo wanaongozwa mpaka sasa.
Aha. Hii ni
Naona wachezaji wa Pamba wanalalamika kweli kweli. Wanatafuta kuonyeshwa pale kwenye kama mchezaji wa Simba ameshika mpira ndani ya box.
Haya, MB anasema nimekuja, karibu sana. Karibu sana. Ni saa 11 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Yes, kipindi hewani ni Dimba la Michezo na mchezo unaoendelea hapo ni kati ya Pamba Jiji pamoja na Simba Sports Club ambapo ni dakika ya 45, Simba wakiongoza kwa mabao mawili.
Mabao mawili. Goli kifungwa na Clatous Chota Chama na Anicet Oura.
Lakini pamoja na hilo kuna mchezaji ambaye amepata kadi nyekundu. Ehe.
Mchezaji bwana wa Simba kapewa kadi nyekundu.
IBRAHEEM JABAR. Tupate mapumziko na baada ya mapumziko tutarejea kwa ajili ya kukusogezea matokeo na ratiba. Alafu baada ya matokeo na ratiba bwana, kwenye lisaa la pili hapo kwenye Dimba la Michezo tutakuwa na mada ya leo, ambapo mada ya leo inasema kwamba teknolojia mpya ya ligi kuu FVS, Football Video Support, je, inapunguza matatizo ya waamuzi au imeongeza matatizo? Utaandika maoni yako hapo. Utatuma ujumbe wako mfupi wa kawaida kwa njia ya WhatsApp au vile vile unaweza kupiga simu. Yes, Steve, watajie namba ya simu.
Sawa, namba ya simu ni 06 24 09 40 59. Nirudie.
Rudia.
06 24 09 40 59.
Haya, baada ya mapumziko tutarejea hapa kwa ajili ya kukupa matokeo na ratiba, halafu tutageukia katika upande wa mada ya leo. Dakika zilizoongezwa ni 4, mchezo unaoendelea wa Pamba Jiji na Simba Sports Club, ambapo Simba wako mbele kwa goli 2. Tupate mapumziko halafu Tutarejea. Karibu Tanganyika Productions kwa huduma za